Ziara Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyoifanya mkoani Tanga ilimpa nafasi ya kutembelea kiwanda cha saruji cha Simba.
CCM wa mkoa
Akiwa kiwandani hapa alipata nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi wa kiwanda hiki, huku kubwa zaidi ikiwa ni ushiriki wa kiwanda katika kulipa kodi.
CCM oye!
Miongoni mwa kampuni ambazo zinalipa kodi vizuri ni Simba Cement. Serikali yetu ambayo wote mnajua kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametoa maelekezo thabiti ya maboresho ya sekta ya uchumi nchini kupitia viwanda. Kwingine kote huku ni uzalishaji wa malighafi, lakini viwanda ndio ambavyo vitatupatia tija, na tunaona kupata bilioni 700 kutoka hapa, zaidi ya bilioni 800, 900 kama kodi na tozo nyingine zinazolipwa kwenye sekta mbalimbali ni mafanikio makubwa.
Jambo jingine lililozungumzwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni swala zima la nidhamu ya kazi kwa watumishi.
Endeleeni kufanya kazi zenu kwa bidii, uadilifu wa hali ya juu, lakini muhimu zaidi uaminifu. Najua saruji mnayozalisha ina fedha, ina gharama kubwa. Kamfuko kamoja una uhakika wa shilingi elfu, si chini ya shilingi 10,000. Na wasihi sana msitamani ukawa unachomoa kwenda kuuza kwa namna yako huko mtaani. Unaharibu jina la nchi, unaharibu soko la ajira Tanzania, lakini unajiharibia wewe mwenyewe. Leo uko hapa unafanya kazi vizuri, unapata mshahara mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, inasaidia wewe na familia yako, lakini watuongezee mzunguko. Ukiiba hapa mfuko mmoja miwili, unamtia hasara mwekezaji, hawezi kupata faida, hawezi kufikiria kuboresha uwekezaji wake, na kwa namna hiyo utakwaza uwekezaji nchini. Nashukuru kwamba hatujapata tatizo lolote.
Swala la upatikanaji wa soko lilifafanuliwa na Waziri Mkuu katika kuwasaidia wawekezaji.
Lakini pia ameeleza changamoto ya mfumo wa kuyafikia masoko. Akiwa hapa na uzalishaji uliopo, namna ya kuyafikia masoko ni ngumu kwa sababu uzalishaji ni mkubwa, na awali kulikuwa na mikataba na shirika la reli, na nyewe wote mnajua jitihada zetu, tumefufua reli yetu, sasa inafanya kazi. Sasa tunaendelea kuiboresha reli hii ilete manufaa zaidi kwa watu mmoja mmoja, lakini pia na kwa wawekezaji. Tunatambua mahitaji ya mabehewa hapa ni makubwa. Mabehewa kwa siku yanayotakiwa hapa sio chini ya mabehewa 80 na kuendelea. Idadi ya mabehewa yanayoletwa hapa kuchukua mzigo ni kidogo sana kwa saruji inayoingia nchini, lakini hata pia nje ya nchi. Na naambiwa mnalo soko zuri Kongo pamoja na Rwanda, Burundi, wanategemea saruji kutoka hapa. Nataka nimhakikishie mkurugenzi mkuu na timu ya management kwamba sasa hivi tumeagiza mabehewa kama 100 hivi. Hayatoshi, lakini tutawaleta mgao wa mabehewa kama 40 kwenu, zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunaleta, ili yaweze kuwa yanasomba saruji hii iende kwenye soko. Walaji ni wengi, mikoa ya kusini huko inahitaji saruji hii.
Kiwanda cha saruji cha Simba Cement kilichopo jijini Tanga kimekuwa kikiuza bidhaa hiyo ndani na nje ya nchi na kusaidia kukuza pato la mtu mmoja mmoja kwenye ajira na pato la mkoa na taifa zima kwa ujumla.
Mwambela TV Online. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.